Kilimo ni moja ya sekta zinazotajwa kuhusisha pamoja na kuajiri watu wengi zaidi nchini Tanzania. Sekta ya kilimo imeajiri Watanzania zaidi ya asilimia 65 kwenye mnyororo wake wa thamani. Najua wengi tunasikia kuhusu kilimo, ila leo nataka nikujuze mambo kiasi kuhusu sekta ya kilimo Tanzania. Sekta ya kilimo kwa mwaka 2023 ilikuwa kwa asilimia 4.2 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.3 kwa mwaka 2022. Inatarajiwa kukua zaidi kwa mwaka 2024. Sekta hii imechangia asilimia 26.5 katika pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 26.2 mwaka 2022. Kilimo kimetoa ajira kwa Watanzania kwa wastani wa asilimia 65.6 na kuchangia asilimia 65 ya mali ghafi za viwanda, huku kwa upande wa mazao sekta hii ilikuwa kwa asilimia 4.2 kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 2.7 kwa mwaka 2022. Kwenye mazao, kilimo imechangia asilimia 16.1 kwenye pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 15 mwaka 2022 na imeendelea kuchangia asilimia 100 ya upatikanaji wa chakula nchini. Hivi unaijua skimu ya umwagiliaji katika shamba la pamoja la Dr. Samia Suluhu Hassan? Ujenzi wa skimu hii umegharimu shilingi bilioni 21.7 na hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 34, ambapo unahusisha ujenzi wa nyumba nane za pampu, uchimbaji na ufukiaji wa mitaro ya mtandao wa bomba za umwagiliaji na ujenzi wa chemba katika maungio ya bomba, na utasaidia sana katika kilimo cha umwagiliaji. Skimu hii ipo katika kijiji cha Ndogowe, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Vyama vya ushirika ni moja ya muhimili mkubwa kwa wakulima, na ndiyo maana kumekuwa na ongezeko la vyama vya ushirika kutoka 7300 mwaka 2023 hadi 7552 mwaka 2024, ambapo kati ya hivyo vyama vya ushirika vya kilimo na masoko ni 4391. Chukua hii. Mpaka sasa kumekamilika ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mbegu ili kuongeza thamani kwa wakulima. Nataka ujue na hili, eneo la uzalishaji wa mazao ya chakula lina jumla ya mazao 12 ambayo yanatengeneza kundi la mazao ya chakula, food basket. Uzalishaji wa mazao ya chakula msimu wa 2022/23 umeongezeka hadi tani milioni 20 laki 4 na 2014 kutoka tani milioni 17 laki 1 elfu 48 290 msimu wa kilimo wa mwaka 2021/22, sawa na ongezeko la asilimia 19 dhidi ya lengo la tani milioni 24 laki 2 elfu 45 684. Uzalishaji wa tani milioni 20 laki 4 elfu 214 za mazao ya chakula umewezesha utoshelevu wa chakula kwa mwaka 2023/24 kufikia asilimia 124 ikilinganishwa na lengo la asilimia 150 ifikapo mwaka 2030. Ongezeko hilo kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya chakula katika msimu wa kilimo wa 2022/23 ukilinganisha na msimu wa kilimo wa mwaka 2021/22, ambapo uzalishaji wa mahindi uliongezeka kutoka tani milioni 6 laki 4 elfu 17 hadi tani milioni 8 na elfu 10,949, sawa na ongezeko la asilimia 24.8. Uzalishaji wa mazao hayo ni mchele kutoka tani milioni 1 laki 7 elfu 8 hadi tani milioni 2 laki 3 na elfu 32,188, sawa na ongezeko la asilimia 36.5. Ngano kutoka tani 61,698 hadi tani 86,522, sawa na ongezeko la asilimia 40.2, na mazao jamii ya mikunde kutoka tani milioni 2 laki 4 elfu 98,559 hadi tani milioni 2 laki 8 na elfu 2,839, sawa na ongezeko la asilimia 12.2. Kwa leo nimeona nikupe hayo machache kutoka kwenye kilimo.